Yaani wapo wawili tu huko chini wanaelekezana tu, lakini sisi tupo juu kwa floor ya tatu. Tukasikia. Kama nasikia ile sauti. Uche kakoroma pale. Mimi nipo na bibi hapo, nipo na mzungu nini, tunajua nimekumbatiana huku, mimi tunacheki cheki Mungu tu, kuna chezea Mungu tunaangalia.
Mm.
Hivyo sikia ile sauti kule chini kule. Chafu zinaelekezana, ndio humu humu, ndio humu humu. Ndio humu humu. Nikamshtua Uche, nikamwambia wewe ndugu zako hao wamekufuata huko. Sijui ni sawa vizuri. Ndugu zako hao wamekufuata huko. Hebu wachungulie kwanza. Kweli akaja huko akasogea yale mabomba yale akawa anawasikiliza. Sasa kilugha chao wanajuana wenyewe. Akawa anawasikiliza yeye. Gonga kwanza, gonga. Ndio humu humu, gonga kwanza, Ndio humu humu. Wanaambiana, ndio humu humu, gonga kwanza kwanza. Kaambia hebu angalie kwanza wako vipi, ujio wao ukoje, yani wamekuja kuja vipi?
Mm.
Kama wamekuja kitotototo tunawakimbiza tu. Lakini kama wamekuja kisharishari zaidi, na sisi wenyewe tujipange hapa. Baridi baridi. Wasikilizie kwanza. Sasa akawa pale anawachungulia hawaoni vizuri, wakawa washaingia kwa chini hapo kwenye mlango sasa. Akawa hawaoni vizuri. Nikamwambia kama hawaoni vizuri, shuka na ngazi ya huko, nenda hadi kule chini kabisa, kafukue dude letu, panda nalo. Tutawakimbiza tu hapo. Nikamwambia hivyo. Basi akashuka na ngazi zile kule chini, kaenda hadi kule chini kwenye mitakataka kule. Kaenda kafukua dude letu pale pale tunapojichimbia. Kaja nalo hadi juu kule. Nikaliseti vizuri mwanangu, kaliweka vizuri. Nikasema nilivyoliseti vizuri, nikaingilia huku huku ndani sasa, nikashuka kwenye ngazi za ndani, nikaenda hadi chumbani kwetu pale, nikaingia ndani, nikaenda hadi pale sasa kwenye geti. Huku dude langu nimelipandisha hapo. Nikaenda hadi pale kwenye geti ambapo ndo wao wapo pale. Nikaingia, oh, kwani hapo vipi hapo mna shida gani kwani hapo? What do you want my brother? What are you looking for this time when it's too late in night like this? What are you looking for? No, my brother, sorry, come out, we want to talk to you, my brother. We want to talk to who? Eh? I'm not your brother. Tell him what you want to looking for. Unataka kuongea na nani na umemfuata nani hapa? Usiseme mimi kakako au una kaka kama mimi. Sema unataka kuongea na nani hapa ndo mlango ufunguke. Una kaka kama mimi wewe? Ndo nawaambia sasa hivi, si unajua zile.
Mhm.
You don't have a brother like me. Tell me where you looking for. Unataka kuongea na nani? Ndo nikufungue mlango uingie. Kumbe wao huku sijui wana mapanga, sijui wana visu, hawajakuja na bomba hii. Sasa naona sasa lugha tuelewani. Wao wanataka wafosi nifungue mimi mlango. Sio umeso nifungue mlango.
Mm. Mm.
Nikaona hawa tutapishana sana kauli hapa, tutasumbuana sana. Alafu sijui wana kitu gani. Wanaweza wao wako wengi, watatu sijui wanne nje huko. Wasije wakanitaimingi mimi. Uche yeye nimemwacha juu. Kaona sio kweli. Mimi nikatoka, nikaenda tena kule kule kwenye mitakataka. Nikapanda ule ukuta nikadondokea mjengo ule wa pili kule. Nikatoka nje ya ile jengo letu, nikazunguka ile jengo lao, nikaja kwa mbele sasa. Wao sasa nikawa naona sana ng'ang'ania sasa kugonga pale mlangoni kwa. Nikaangalia nikaona wako wanne. Wawili wako chini huku, wawili ndio wako pale. Kaona wale nitawakimbizaje wale? Tulia. Nikachukua ile bomba vizuri tu. Pale kwenye ile geti letu ile, umeona ile geti letu?
Mm.
Nikaipiga kwa juu kwenye chuma ile geti la chuma pale.
Mm.
Nikapiga pale juu kwenye chuma pale ile. Ba! Tunajua zile kwenye chuma ile. Oa, nilivyopiga pale tu. Huyu kaingia, huyu kamkanyaga mwenzie, si unajua ile, huyu kamkanyaga mwenzie. Uche juu kuna sana cheka.
Hey, my brother. Anakuita hapa.
You are the one you come to kill somebody and you look like this, you know, you run away now. Anaambia sasa, yes, ndio umekuja kuua watu nyinyi, alafu mnaanza kukimbizana wenyewe kwa wenyewe. You are the one you come to kill somebody and you look now, you run away yourself. One shoot and you run away. Eh? Look the guys now, they run away themselves. Mimi nilivyopiga ile moja tu pale juu nikaona, nikataka niwaone kama na wao pale wangekuwa na kwaju wangeweza hata kugeuka kujua ni nani aliyepiga, si unajua zile, na wao wajibu mashambulizi.
Ah,
Kumbe wepesi tu, yani walikuja walijua labda yule Uche pale anakaa peke yake umlete za kinyonge, si unajua, na walikuwa mtupe, sababu walikuwa na visu visu tu, na kwenda pale chini na kukuta viukapi.
za kinyonge zile. Mm.
Mmoja alikuja na mpanga huo kama anaenda buchani, rafiki yangu. Du!
Mm. Mm.
Aliwacha panga lake pale pale mbio, si unajua zile walikuwa wamejia yeye.
Mm.
Alafu sasa gari yao walipaki kigari chao Mtaa wa kwanza ule wa pili kwa nyuma ndio wote wakakimbizana kule, wakamwacha mwenzao. Nikaona watatu ndio wale wameingia kwenye gari, mwingine hajaingia. Sasa yule si ndio hata kuja kufa bwana. Nikisema ndio nimkimbize huyu, sina mvunja hata miguu. Nikamwacha. Mimi nikapanda huko juu. Sasa nimefika pale juu chini ghorofa. Kwa tunawaambia mwanangu, you see your brother, they are running away. Nawaambia umeona kaka zako hapo wamekimbia. They are small boys here. They want to look with the soldiers. Us we are soldier, eh? They are come fight with the soldiers. Us we are soldier here and we don't have depo. Yani ni sisi ni masoja ambao hatujaenda depo. Alafu wao watakuja kupambana na sisi wacheza. Wakajipange tena huko. Mimi natoka pale sasa, napitia kule kule kuna ile chaka, nikapinduka tena ule ukuta, nikadondokea kwenye mitakataka pale, nikaingilia kwa ndani. Nikapanda tena juu kule. Ule mlango sijafungua ni pale, ikawa limebaki tobo lipo mpaka kesho. Kuna hilo geti hapo Sandramu, ile chaka la Sandramu. Kuna tobo mpaka kesho hapo ndo kafa mwanetu marehemu Dia, marehemu nani? Juma Rasta. Juma Rasta na Roja ndo walipofariki mjengo huo sasa. Mimi nashuka pale sasa, napandisha kule juu, nikawa nimetulia. Bibi wakawa wanaangalia tu kule. Wewe sema hiyo bomba hiyo, hayo unavyopiga piga hizo risasi wakija wakikuta hizo. Na kweli ile ya kule ganda ilichukuliwa ile ikasomeka ile bomba ya yule mwamba, sema sasa ndo haijapatikana. Lakini ikasomeka kwamba mwenye risasi hii ni Govinda.
Za Govinda.
Na pale tena mimi sikwenda kutafuta eti mbomba sijui imedondokea wapi, sijui ni watu waliposikia milio hivyo wakajua mimi tena sikutafuta ile magazini ile ganda lake sijui limeangukia wapi. Sijui umenisoma vizuri. Kwa sasa mimi ile nikawa nakindia sasa kwa sababu sina gari.
Mm.
Sometimes namwambia mama, tutoke hapa twende kanishushe pale, alafu mimi nitatoka nitaingia kwenye kile ki nini kama vibanda vya Tigo Pesa huko Tigo Pesa nitaingia kwenye kile pale kile cha wakala pale cha nini West Union, kule vibanda vyao vya West Union vidogo dogo vya kutuma tuma hela.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Nikiingia pale na kinda, nikikinda pale kama mpunga wa maana mzuri mzuri na charaza.
Mm. Mm.
Kama sio maana naacha nao. Afu yani nikishacharaza ukiona tu nakimbilia gari na ukiona nimetoa bomba, basi wewe yani washa gari hapo tena, ujue yani hapo tena ni speed tena hapo unaokoa maisha yako, kwa sababu watu hawawezi kukubali tena hapo nimtupe mtu na wao wakubali, lazima wanifuate kinyume nyume, si unajua.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ukiona nimekimbilia gari tu nimeingia, mama unawasha na yani ndio inabidi uanze kwa so, kwa sababu tena si utaki kuni, yani ndio utaki mimi niibe nifanye, kwa sasa inabidi ufuate ninavyotaka mimi, kama ndio unataka tuendelee tuishi.
Mm. Mm.
Kaambia kwa hivyo basi poa. Mama sasa akawa anaenda kuniacha sehemu, si unajua zile, afu mimi naenda na kinda sasa kiubabe, si unajua zile huku tunatumia vihela vyetu, hela zikipungua zikiisha, na mimi naangalia hapo nikakanda wapi hapa.
Mm. Mm.
Hapa naangalia pale ofisi ya Babu Sefu ile ina wanauza kweli wale.
Mm.
Wana mauzo kweli wale. Ngoja nikawakanyagie pale, si unajua zile. Basi nikiingia pale naangalia wamekaaje mazingira. Yaani naweza nikachora raketi hata wiki nzima, nakuja pale naagiza chakula nakula huku naangalia mipango yangu. Afu naondoka.
Mm.
Si unajua zile. Na seti mipango yangu afu naondoka. Mpaka mipango yangu itimie, yani wiki mbili, siku nikija na kinda kweli na imo yani. Yani nikawa sina show za kitoto yani. Nikipumzika napumzika kweli. Sasa imekwenda imekwenda tukawachata. Si unajua zile tukawachata.
Mm.
Yule kuna demu wa kizungu, wana gari lao ni hivi hivi, gari ile format ikawa inajulikana, ile Benz ile ikawa inajulikana na mama akawa anajulikana. Kwa hiyo ina maana hata ikionekana sehemu tu bwana
Chafu tatu hizo ingia.
kuna bwana hao ni gari hao sio watu wazuri hawa. Wana chafu mbili nyeusi alafu na dada yao mzungu.
Mm.
Kwa hiyo sio watu wazuri hawa. Basi siku hiyo tumepaki sehemu tu. Bahati nzuri kama mavumba vile, nimwambia mwanangu Uche, wewe nenda shuka na hizi bomba hizi kazitupe kwenye dude la takataka.
Mm.
Ukishazitupa kwenye ile dude la takataka, afu wewe piga piga misele. Sisi tunabaki humu mimi na bibi. Oya, Uche katoka na zile bomba kwenda kuzitupa mule tu. Oya, nusu saa nyingi tu ugeni huo. Gari mbili, gofu mbili za wazee. Moja mbele, moja nyuma pale pale. Bwana fungua, fungua kwenye buti, fungua, nataka tusearch hii gari. Search vipi kwani gari ya wizi mzee? It's not a stolen car. So why do you want to search for who? Yeah? Us we have license.
We are complete with that car. So what is the problem? Oh, tunataka tuangalie. Uangalie nini? Drugs? Oh, no. Guns? Oh, what? No. We are under suspect.
Nini?
Okay. Suspect ya nini? We are under suspecting. Kuna matukio gari kama hizi zinafanya fanya matukio, nataka tuangalie, na sisi kuna baadhi ya video zetu tunazo. Kweli kuna video moja ya pale tulivyomtupaga yule mtoto, kumbe ilichukuaga si mimi nilivyoingiaga kwenye gari naondoka, ilichukuliwa ile gari kwa kuna gari ndio nataka tuangalie. Na mimi pale tena nikakumbuka, kule pale tulikuwa tuko town za Sense. Za Sense pale kamera zipo nyingi tu barabarani pale. Pale kweli itakupo imeturekodi. Haya, tukiachana za Sense huku napo pia, yani nikawa naangalia vitukio ambavyo nilikuwa nikivifanya na maeneo yale.
Mm.
Je, yani maeneo yale kamera zipo? Je, nilikimbizwa na raia au vipi? Si unajua au niliwakiwa?
Mm.
Je, katika kuwakiwa kwangu watu waliona nimeingia kwenye gari gani? Kwa kuna show kama mbili tatu nikawa nimekumbuka nimeingia kwenye gari gani afu nakimbia.
Mm.
Mimi pale nikaanza kuleta complain, bwana mimi hapa sifungui, siingie, sifungui kabisa. Amuingie humu kusearch mpaka uniambie unataka usearch nini na nini. Na mimi sishuki humu kwenye gari. Hapo kioo nimekishusha, yani kipo hivi. Yaani sijakishusha chote yani. Yaani nimekishusha kipo hivi kidogo. Yaani ile na kwa dharau mzee unasemaje? Sitaki niongee naye huku ni unasemaje? Kwa tatizo nini? Oh, fungua kioo kwanza. Kwa nini tatizo? Yaani unajua unajibu nyodo mzee mpaka mwenyewe. Na wazee yani wenyewe wametulia kwenye gari kali afu unajiamini mzee mwenyewe kwanza anakuwa na mwenyewe na wasiwasi. Mapepe. Basi wa sikukubali pale, nikaona ile over over zinakuwa nyingi. Wanataka wajazane jazane. Nikaona ile over over zishaanza tena nyingi. Nikaitekenya. Ile sasa kitendo cha kuwasha ule mwesi ndo kaisogeza hadi mbele. Kaniti ukabana mbele na ukabana mbele. Nikamwambia bwana mimi hapa naita noma hapa. Mimi naambia bibi mimi naita noma hapo, huyu kasogea unajua. Afu huyu akashasogea sitakuja kwenda jela kimasiara masiara kama hivi. Hao wakisema tupeleke jela kuna ushahidi wa kamera tutakuja kuisha. Nikakisukuma kile kijiti cha mbele kule, nikakisukumilia mbele huko. Nikakisukuma mbele nikatia, yani bwana nilipotia ile moja kwanza afu nikatia reverse nikakipush na cha huko nyuma afu nikatoka. Kiatu. Oya wewe, hiyo kiatu pale pale sasa watu wazee wale wakawa wana namba ile gari tena. Sasa wazee tena wanatafuta ile gari na wanatafuta na sisi. Ucha nipiga simu, mbona kama hivyo tena yeye? Ah, nikamwambia hujaona pale mbele mwanangu naoma. Mimi nilikuwa naangalia pale naona ile mzee mara ile complain mara huyu kasogeza gari. Nikamwambia ndo habari ndio hiyo tena hapo. Ishakuwa mbwai mbwai tena. Ile gari tena tukawa tunatafuta. Siku hiyo Govina anampigia simu, matukio yako nimeyaona na kinachowafuata sasa hivi maisha yanawaita. Wewe na huyo jamaa yako mtaenda kufurahia mapenzi yenu jela. Na mpaka hiyo bomba yangu mrudishe, na matukio yote mnayofanya mimi nishatoleeni ripoti kuhusu hiyo bomba yangu. Kwa sababu kule ndio kuna mtu mmemtupa pale, yule mtu mliomtupa kafa kule the sense. Imeonekana mimi na ile bomba, mimi nilipigiwa simu na nikaitwa nikaambiwa bwana bomba yako namba hii hii ile hivi, si unajua zile. Alipigiwa simu kutoa ushahidi na kuulizwa bomba yake, yeye akasema kaibiwa bomba na nyinyi ndio mmeenda mmemkaba. Kwa hiyo ina maana yeye sisi tena tuna kesi ya kumkaba yule nduna, ndio maana akapigwa na kisu. Si umeona?
Mm.
Ile nduna likaenda kutushtaki sisi hivyo kwamba sisi tumempola na bunduki, si unajua zile.
Mm.
Kwa sisi sasa tukawa tunatafutwa tumempola nduna bunduki.
Mm. Na bado matukio ya bunduki.
Na bado matukio yale ya bunduki hii imeua hapa. Unajua zile. Sasa pale mjini oya, siku hiyo tumepaki gari tupo hapa maeneo ya hii njia unakuja Bli huku unakuja Kachaini.
Mm.
Oya tumeshuka tu pale, gari imekuja imebebwa na breakdown ya wazee. Yaani sisi tumeshuka afu tulikuwa tumeenda sehemu kuvuta, mimi na Alosto tumeenda somewhere mwanangu kuvuta madawa yetu, tunarudi tu tunakuta gari imebebwa na breakdown pale.
Somewhere. Mm.
Afu mavumba, yani nilikuwa kama nacheza vile kama na mavumba. Oya nilikuwa nikishuka tu kwenye gari na kisha nimeshuka na mazingira yangu muhimu. Kwanza kama ile bomba nashuka nalo, si umenisoma vizuri, nashuka na vitu, yani siachi kitu chochote mle ndani. Si umenisoma vizuri, simu nini, vikokoo, vitambulisho vingine vingine vyote natoka navyo, siachi kitu cha ambacho kitakuwa ni ushahidi wa kwanza yani, si unajua zile hata vitambulisho vya mama nashuka navyo. Basi gari mwanangu ikapigwa mwanangu breakdown, ikabebwa, si umenisoma vizuri, ikabebwa
Mm. Mm.
Angalia ile gari kule, mwenye kadi ile ya gari nani, ikajulikana yule bibia nini, akapigiwa simu yule tu na bwana, hii gari ndio ulimnunulia sawa wewe, lakini unadai ulimnunulia mkeo sawa na nini, ndio hivyo. Lakini sasa kutokana na matukio inafanya ile gari tena ikabidi tena ibaki kule, hamna mtu wa kwenda kuifuatilia, si tutakwenda au yule bibi ataenda? Hawezi kwenda. Tukawa sasa hapo ile tuna request, tukirequest Uber inakuja, tunapanda, tuna.